It is by the way, especially men, kwa sababu men tunaogopa kukuwa judged while we are vulnerable. Tunaogopa kwamba when you are seen vulnerable, your respect goes down. People see you as inferior and all that nini. No, it is okay to be vulnerable. Sometimes unakuwa umefika mahali hata unapata mtu kabisa amefiwa na mzazi wake ama ako mahali amefika mwisho, lakini anajikaza kwa sababu hataki kuonekana yeye ni mtu anafaa kulia. So it is okay to be vulnerable, by the way. And if you don't feel comfortable to be vulnerable in public, find your private place to be vulnerable. Nenda chooni kalie, ama kaongee na ukuta, kapige kelele beach, katembee huko, shout it out. As in, it is okay to be vulnerable. And if you have that person, ndio maana wanaume wetu, the only vulnerability they have is being angry, and they become angry to their wives.
Ikiwa najipenda mimi, kuna vile nataka mtu a act in a certain way. Kuna vile nataka uwe una behave aina fulani hivi. Na hii self love si ndio bado inaendana na trauma healing, kwamba I'm healed, so kuna namna ambavyo nataka kuishi. Does it affect the other person when it comes to relationship?
Nikurekebishe, self-love does not mean that you are healed. You are in the process of healing. That's why you are taking care of yourself. Kwa sababu taking care of yourself is part of the process of healing. You understanding kwamba you matter, you are a human, you are important. All that means ya kwamba you have understood your journey of healing. So you start taking care of yourself. So again, it does not, it's not supposed to affect negatively the relationship, but it's supposed to affect positively in the relationship. I have had an issue of marriage. Mtu ameoleka ama amepata mume, yuko katika ndoa, na inafika moment wameanza chini kabisa, chini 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 kabisa, but things keep on changing, zinabadilika, kunabadilika hiki, kinabadilika kile, kinabadilika hiki, mpaka inafika moment ya kwamba the marriage is not sweet anymore. Kuna kuja watu wengine into that marriage, wanakuja na kuja na kio zake. Kuna wengine mpaka zinafika nguvu za kiuchawi, mtu anakwambia nimeamka leo nimepata kinyesi sitting room ambacho sijui kimetoka wapi. So you see, you handling a lot of things. Kuna superstitions zinakuja kwa sababu most of the time even mental health watu wengi wanazihusisha na masuala ya superstition. Na mtu anafeel ya kwamba mtu akitaka aki commit suicide ama aki attempt to commit suicide, basi huwa amerogwa, amewekwa fila moyo. Watu wanasahau kwamba kuna vitu ambavyo vina happen. So ziko mingi relationship issues nyingi sana, na when I say relationship issues zinaanza za nitasemaje, za wanandoa, relationship issues za watu ambao hawajaoana lakini wako na intimacy. Zikuja relationships ambazo pengine ambazo ziko very strong ambazo zinaleta masuala ya mental health ni relationships za nyumbani, namna malezi ya nyumbani, baba, mama na watoto. Hizi ni nyingi mno. Vijana wetu ambao sasa hivi tunasema hawa wanashika watu mapanga, wanafanya nini, mingi zimeletwa kwa sababu ya malezi nyumbani. Wingi 90, nitasema hata 98% of these young people, young men and women ambao ameingia into drugs, wanashika watu mapanga, nyingi zimesababishwa na nyumbani, malezi ya nyumbani ya baba, mama na mtoto. Wengine baba zao waliwaacha kitambo, amebaki na mama. Mama naye kwa sababu ya frustration, baba hayuko peke yake, unapata yale malezi si mazuri pale nyumbani. Yeye mtoto inabidi akuwe breadwinner pale nyumbani, ama inabidi pia yupo tu, mara akirudi nyumbani akiuliza chakula, mtoto anamwambia umeona chakula kiko wapi hapa? So anakuwa forced to do something else. Kwa sababu gani? Anaona bado maisha hayaendi sawa. So attention ya wazazi kwa watoto imepotea pia. Those are other things ambao watoto wengi wale ambao nimehandle kesi za watoto inakuwa ni hivi. I've also handled cases za defilement. Watoto maskini wanakuwa defiled na ama kukuwa sexually harassed, ambayo pia hii inasababishia the mental well-being. So zipo nyingi jamani, wallahi zipo nyingi, nikisema nazitaja tutakesha, na zingine ni za kuhuzunisha sana ambazo nikizipatia details saa hizi tutashikwa na butwa.
Huwa.
Maisha yamejaa changamoto nyingi sana, panda shuka, stress, depression and all that. Wewe, how do you deal with the stress?
Ah, mimi kazi zangu zaniruhusu jamani, kazi yangu. So you see I'm an MC, you see me how I am. So most of the times maybe I get this question. There's a colleague of mine who asked me, "Do you cry?" I say, "Yes, I do. So many times." Like I literally cry. I find myself in my room and just cry, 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 cry. Wakati imeni hit, I cry and I cry, cry ile yangu yote. So mimi job yangu inanisaidia, I would say. Being an MC inanisaidia kwa sababu if I have stress today, nimeudhika hapa kwa namna moja ama nyingine, wewe umeniudhi, yani na feel nimeudhika, hii leo nitashinda down. If it will, I get it, ikiniruhusu, I will cry myself out. But tomorrow I'll be okay. Why? Because job yangu ya MC mimi ni lazima ni kuna ngoma mahali nitaenda, so I will dance. So I will dance it out. Nitameet na watu wako na vibe. Mtu anatarajia I give that vibe. So akikuja kwangu kuna ile vibe. Sana, "Masha, umekuja, uko vizuri. Ah, asante sana, thanks for coming." Ma DJ wengi mwenye naenda kwa MC, ma DJs wengi najuana nao. So kuna vile ambavyo nikifika, "Mwanaisha umekuja, thank you. Sasa tupange ngoma, tupange kazi, tupange kazi." So that hype inanisaidia, I forget ya kwamba jana kulikuwa na issue. So nikirudi sasa I road afresh. I also have my support system, people who I talk to, ambao nikimpigia I may spend 2 hours talking to them, but by sharing it helps me to empty my chest. So nikitoka pale I really feel good. Nikikuwa niko down, I allow myself to be down. Kwa sababu I know myself ni mtu ambaye watu wengi wanatarajia my energy to be 100%. So when I feel down, I rather stay down, nimalizane na hiyo story. So when I get up, I give my 100%. So when I am down, I just allow myself to be there. Kama ni kulia, I lia. Kama ni kushinda closed doors that day, ni kuinternalize. Sometimes I talk to myself on my phone. Siku hizi kuna ile unaweza kujichat. If I feel Abdallah siwezi kumuongelesha and haya maneno yananikwaza kwenye kichwa changu, they are running, I just talk to myself pale na kujibu, naongea na wewe Abdallah. Tena najijibu, Abdallah amenijibu hivi, au amenijibu hivi, na mimi nakujibu. Yani tuna chat in short. I just express myself na nikimaliza I delete. Sometimes hata nikisema nazibakisha huwa sitaki kuzibakisha kwa sababu I don't want to go back there. But cha msingi zaidi, I allow my inner child to come out when it is time for it to come out. So kuna sekta ukiniona, I am not that Mwanaisha, that old, that married woman, that mother who has two kids. I allow myself to be Mwanaisha that is 6 years old. If mimi hata ukiniambia ngeregere chini, bora tu that environment allows me, I will do that because I know ukiwa utu uzima una mambo mengi, utu uzima una vitu vingi, you have to think, you have to make sure people see you. Labda mimi kama mimi sasa hivi watu wengi wananiangalia kama kioo cha jamii, so there's a certain lens people put into you, so ina pressure fulani kwa sababu I have to keep up, nihakikishe hiyo figure haipotei. But when you allow, but nikipata nafasi ya kucheza na kukuwa na mtoto, I get into that age, and that is how I deal with it. Yeah.
You have talked about the pressure yenye watu wanakuweka certain level kwa sababu ya mahali wewe upo. Do you think kuna to some extent inakubidi you act even if you don't feel the way you are acting? You are acting.
I will say yes in a way and no. It depends. My husband is someone who is very known. Na shida ya kwamba mumeo anajulikana na wewe unajulikana inaleta pressure ingine kama unavyojua. So sometimes pia people see you, they think they want you to behave the same way. Ni kama ushaona mke wa politician venye anakuaga. Mke wa politician ile kwamba watu wanatarajia kwa sababu huyu ni mke wa politician, tukimuona tukiwa na mashida tukimweleza basi shida zetu zitakuwa zimeisha. So there's a certain way ambao pia people see me in the lens of my husband ambao I don't like, by the way. Na ndio maana most of the time I don't like to introduce myself as mke wa so and so. Wewe wananijua mimi Abdalla, mimi ni mimi Mwanaisha, tujuane hivyo. Mimi Mwanaisha na wewe ni Abdalla, tujuane hivyo.
Mimi being married to someone else, that is my issue, not your issue. Kwa sababu the moment you know my husband, utaanza kuona, ah, kumbe huyu ni mke wa mtu fulani, kumbe huyu. So utakuwa una expectation fulani ambayo uko nayo kwangu ambayo mimi labda at that point I am not ready to meet. So mimi hu try as much as possible nisiingie katika hiyo kofia ya kuwa mtu mke wa mtu fulani. I am only a wife when I come home. We work together with my husband. But when you come into the office, you will never know. Not unless I tell you or someone else tells you, huyu mume wake ni huyu, ndio you will know. But ukija tu hivi, tuna gel ama tuna blend kama colleagues, kama employers, kama wa employers wengine and all that. So sometimes kuna ako ka pressure ambako mimi I try to run away from it kabisa. Huwa mimi I try to run away from it kwa sababu I don't want to pretend. Na kitu kama sijui, kama ofisini mimi huambia hiki kitu sijui, kama sijui sijui. I am open to learn, but I don't know this. So don't assume because my husband works here na yeye labda he's better in that, usitarajie kwamba mimi na mimi niwe najua. Sijui. So let's work tukiwa tuko that level. So I normally don't like, si kwamba I'm not proud of my husband. I am 100% proud. If you want me to even tell the whole world that my husband is so and so, I am okay. I can even shout. I can introduce him anywhere and I want him to introduce me anywhere. But don't associate what he has with me. Kwa sababu we have two capabilities.
Good. Na pia umeongelea kuhusu the child in you. Mi naamini wale watoto ule, yani yule mtoto hajatoka ndani yetu. Sasa nikikuuliza, yeah, nikikuuliza ni kitu gani ambacho unahisi yule mtoto within you amekipoteza as you were growing?
Ah, haendi huwa.
Kupoteza, I don't think kama nimepoteza, labda ni umri.
Yeah, as in maybe when you were young kuna certain behaviors zenye ulikuwa unapenda, kuna certain things ulikuwa unapenda, kuna design ulikuwa unataka kuassociate na watu hivi, lakini as you are growing, mazingira yanatufunza, maisha yanatufunza, the community and society, digital, hizi vitu zote ni kama zimetuweka mbali na yule mtoto within us. Unahisi ni kitu gani ambacho kimepotea?
I think what I will say it's trust, kwa sababu as a child there's a way you trust, you're open to trust. And sometimes kuna the way a child trusts and kuna way us as humans, because of the as adults, because of the experiences that we have gone through, we trust. So